Mheshimiwa, habari asubuhi.
Salama sana ndugu yangu Mwashumbe, kila wakati unanialika hapa, nashukuru sana kupata fursa kuzungumza na wasikizaji wenu.
Okay. Ndio.
Na wasalimu wote, amjambo, niko sure wako tuned in yani.
Okay.
Naam.
Tuanze na confirmation, bado wewe ni SG?
Mimi bado ni katibu, sijui kwa nini swala hilo linaibuka, kwa sababu ukiangalia viongozi wengi wa chama wanashikilia nyadhifa zingine.
Okay.
Yule ambaye kwa mfano ni naibu kinara wa chama Mheshimiwa Joho ni gavana wa Mombasa.
Ehe.
Chairman wetu Mheshimiwa Mbadi ni mbunge wa Suba.
Ndio.
So Sifuna akiwa seneta na awe katibu mkuu wa chama si jambo yani. Haya majukumu tunaweza kuyafanya sisi kama wale ma DJ unaona wanakiwa deck mbili yani.
Ehe.
Unasikiza huku kidogo ni kugeuza santuri, mambo kama hayo.
Ndio. Labda kuuliza maybe katika upande wenu mlikuwa ufai ku step down, ku resign maybe kabla uende katika kiti cha useneta?
Hapana, hakuna matakwa kama hayo kwenye sheria ya chama.
Ehe.
Yale ambayo najua ni kwamba wale ambao ni viongozi pale mashinani peke yao ndio ikiwa unasimama kiti unatakiwa kujiuzulu, lakini kama we ni baadhi ya wale viongozi waliomo kwenye baraza kuu la chama, kama sasa katibu mkuu wa chama, hauhitajiki ku step aside kwa sababu chama lazima kiendeshwe.
Okay.
Naam.
Unasema pia umenyamaza sana ama uko katika kampeni za useneta. Hatukuoni sana vile ulikuwa unajitekeleza kuongea kama SG na kadhalika.
Kwanza watu wa Nairobi hawataki kuniona kwenye hizi ma TV na maredio, wanataka tukutane nao vijijini. Kama nilivyokuambia tulipoanza jana, tumepiga kampeni mzuri sana pale Mugumoini Lang'ata, tukaingia maeneo ya Lindi, Kibra. Leo tuko katika constituency ya Starehe, tutakuwa katika ward ya Landimawe, kisha tumalize tuingie Embakasi Central kule Kayole Central, tunaenda kupiga kampeni huko. Kwa hivyo mimi nimeamua kwamba wakati huu lazima tukutane ana kwa ana na wale wafuasi wangu wakazi wa Nairobi, lazima tuzungumze moja kwa moja, niwaelezee ni kazi gani ambayo nitafanyia kama seneta, kwa sababu hata kama takwimu zinaonyesha kwamba sina competition Nairobi, competition yangu mimi, unajua mimi si compete na mtu yeyote.
Okay.
Mimi na compete na masuala ambayo yanakumba wana Nairobi, ya kwamba iwapo watasikia kwamba mimi ndio natoa suluhu za kutosha kuhusu shida ambazo zinawakabidhi, basi watanipigia kura.
Okay.
Naam.
Maana kwa hivi sasa pia ukizungumzia kwamba uko katika kampeni kumaanisha unaongeza nguvu kazi kutokana na utafiti ambao umeachiliwa hapo jana na TIFA ukionyesha kwamba wewe katika kinyang'anyiro hiki cha useneta katika jiji la Nairobi wamekuweka Edwin Sifuna at 27%, Bishop Margaret Wanjiru at 9%, lakini kitu ambacho kinanifanya nikuulize hili swali ni undecided katika kiti cha useneta at 64%.
Naam.
What is the problem, mheshimiwa?
Unajua mimi nafahamu jinsi ambavyo haya mashirika ya utafiti yanafanya kazi.
Ehe.
Wao kwa wingi wataficha kura zako katika wale watu ambao wanaitwa undecided.
Ndio.
Kisha wakupigie simu wakuulize, mheshimiwa, tungependa kukuuzia data kuhusu hawa undecided, ujue wako wapi ndio iweze kufanikisha kampeni yako.
Ehe.
Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba hizi takwimu haziashirii hali halisi iliyopo katika kwenye ground yani, kwa sababu uamuzi wa Kenya mimi nadhani kwamba mwezi mmoja kabla uchaguzi wengi wamefanya uamuzi, kwa sababu uchaguzi huu si eti utamconvince mtu wiki ya mwisho akuvotie. Mimi nataka watu waangalie historia zetu, ndugu yangu Mwashumbe.
Ndio.
Kama mimi nimekuwa katibu mkuu wa chama sasa hii ni mwaka wangu wa 5.
Mhm.
Watu wamejua utendakazi wangu, wameniona katika action yani, wameona jinsi ambavyo naweza kuyazungumzia masuala katika vipindi vingi hapa redio.
Okay.
Hapa Radio Maisha sijui tumekuwa na mazungumzo mara ngapi.
Ndio.
Unajua?
Ehe.
Kwa hivyo lazima umjue mtu kwa kiundani. Huwezi kuwa eti mmekutana na mtu leo. Hii si ile mapenzi wanaita one night stand bana.
Okay.
Kwa sababu hii ni uamuzi wa muhimu sana.
Mhm.
Tunataka historia ya mtu. Unataka nikuulize kwa mfano. Mtu kama Mheshimiwa Raila Odinga amejipa maisha yake miaka kama 40 katika utumizi wa umma kutetea maslahi ya wananchi. Unataka kuniambia kuna mtu Kenya hii hamjui Raila Odinga eti ni undecided kuhusu yeye ni mtu aina gani, ati ako undecided kuhusu mipango yake? Haiwezekani ndugu yangu. Kwa hivyo hawa ndugu zetu wanaofanya utafiti, mimi nawajua. Ndugu yangu Tom Wolf namjua, namuelewa kabisa jinsi ambavyo wanatengeneza pesa, wanatuita sisi candidates, wanatupigia, wanakuambia wacha tukuuzie data. Mimi nimesema sinunui data.
Ushaipigiwa simu?
Mara nyingi, mara nyingi siku hizi sishiki simu zao mimi, lakini kwa sababu najua ni nini wanataka kuniambia.
Hii ya juzi walikupigia? Ehe.
Hawa watu wanaitwa undecided. Nairobi hii hakuna mtu ambaye hajamake uamuzi, na kama wako ni wachache sana, na tunazidi kufanya kampeni hizi kuwakumbusha kwamba lazima uchaguzi huu uwe ni uchaguzi wa maadili, ndugu yangu, na maadili hayo hauwezi kuyajua kwa muda wa siku moja. Nimekusikiza hapa wewe ukizungumzia mambo ya warembo, jinsi ambavyo wewe unatoa uamuzi ya kwamba lazima pia upige utathmini ujue huyu ni mtu aina gani, ndio sasa mwanze kufanya urafiki na yeye.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Na vile vile katika uamuzi wa kitu cha muhimu kama Ni nani atakuwa kiongozi wako, nani ataongoza taifa.
Okay.
Ni kitu ambacho lazima ujue historia ya mtu, lazima ujue huyu mtu anasimamia nini, amepigania nini, na sera zake kwa ajili ya mustakabali wa nchi ni nini. Hauwezi kufanya uamuzi huo ati siku ya mwisho, kesho ni tarehe 9, ati sasa umemuona Sifuna, sasa leo ndio unasema. Haiwezekani bana.
Okay.
Naam.
Mgombea wa kuendea kiti cha ugavana akija katika studio, maybe nitamuuliza swali maybe shida za Nairobi ni maji, garbage na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Maybe atakwambia kuhusiana na vile ambapo atahakikisha kwamba maybe ame sort out shida za maji katika Nairobi, kazi na kadhalika.
Naam.
Hivi uko katika kampeni unaambia wakazi wa Nairobi kitu gani?
Naam. Kwanza sisi tumeelewa shida za Wakenya na shida za wana Nairobi. Shida zao mbili kuu ni moja, gharama ya maisha, ya pili ni kwamba kuna ukosefu wa kazi ambao unaumiza watu wengi sana. Sisi sote kama viongozi lazima tuwe sauti ya wananchi, ndugu yangu. Haijalishi kwa mwananchi, usije ukamwambia oh, hii si kazi yangu, hii ni kazi ya gavana, hii ni kazi ya seneta, hii ni kazi. Wananchi hawajui hiyo tofauti.
Okay.
Wananchi wanajua wewe ni kiongozi na kazi yako kwanza ni kusuluhisha shida zao. Sisi sote kama viongozi tukishikana pamoja na gavana, tushikane pamoja na seneta, wale ma MCAs, wawakilishi wodi ambao watachaguliwa, lazima tuwe mstari wa mbele kuzungumzia masuala ya wananchi. Hii sauti ambaye Mungu amenipa mimi, ndugu yangu, kwa sababu najua na nawaelezea wakati ambapo naenda katika kampeni kwamba wingi wa wakati wao hawatapata fursa ya kuja hapa Radio Maisha. Wao hawatapewa microphone katika hafla za umma, hawatapewa microphone na hawatapewa nafasi kuzungumza katika bunge la Senate. Inatakiwa kwamba wewe ambao unapata hiyo microphone uzungumze kwa niaba ya hao wananchi ili sauti zao ziweze kusikika. Na mimi nimeona nguvu ya sauti. Mimi nimeona nguvu ya sauti hata kabla sijachaguliwa kama seneta. Wakati moja kwenye Twitter tu, mtandao wa Twitter, nikaandika nikasema kwamba hawa jamaa wanatutengenezea expressway, watengeneze drainage kwa sababu maji yakimwagika kutoka kule juu kwenye windscreen za watu inakuja na force sana, inaweza kumuumiza mtu, inaweza kumjeruhi mtu.
Okay.
Niliona hawa jamaa wa expressway wakaanza kuchimba chimba hizo mapila zao, wakaweka drainage. Unaona? So umuhimu ya kuwa kiongozi ni kwamba wewe sauti yako itasikika, labda yako isisikike. Wewe kama mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi sote, na ndio maana tunawarai wananchi kwamba unapomchagua kiongozi, usiangalie tu kiongozi mmoja, unaangalia the entire ecosystem.
Okay.
Ujue kwamba hawa ni viongozi ambao wanaweza kufanya kazi kwa sababu maono yao yanaambatana na yale maono ambayo ni ya wananchi.
Maybe mwananchi kwa hivi sasa anakusikiliza na anajaribu kujiuliza katika tangu ugatuzi uanze tumepata kuona kwamba hakuna teamwork baina ya viongozi hususan katika zile ngazi za county.
Naam. Naam. Correct.
There's no teamwork between maybe governor, senator, MP, MCAs na kadhalika. Alafu najiuliza Sifuna kwa hivi sasa anatuambia kwamba atahakikisha kwamba sisi vijana katika jiji la Nairobi tumepata kazi. Sifuna hana budget, atahakikisha kwamba maybe maji taka yameweza kuzolewa na jiji la Nairobi kuwa sawa sawa. Sifuna pia yeye hana budget kama senator. Maybe unamconvince namna gani mtu kama huyo?
Sasa hauhitaji budget kwa kila swala.
Ndio.
Unahitaji mafikira, unahitaji ule moyo wa utu.
Okay.
Unahitaji kwanza upaze sauti yako kuhusu masuala ambayo yanawakumba wananchi. Wakati mmoja nimekemewa sana, nilisimama katika hafla rally moja kule Kamkunji nikasema curfew imetukalia sana. Tunaomba rais afungue nchi, watu warudi kazi, na pia ikiwezekana apunguze bei ya maisha, apunguze bei ya unga, apunguze bei ya mafuta, apunguze bei ya tei. Unaona? Nilipozungumza hayo nilikuwa na budget gani? Lakini unaweza kukuwa na impact katika maisha ya mwananchi kulingana na dhana zako na sera zako na jinsi ambavyo unaweza kuwasilisha maslahi ya wananchi katika, kwa sababu sauti ni kitu cha muhimu sana. Ndugu yangu, mimi naondokea maeneo ya Western.
Okay.
Kule Western tunaheshimu kuku sana na napenda kuku. Kuku ukimuona mwewe anakuja kuchukua kifaranga, unaweza kosa kuwa na mawe ama jiwe kwenye mkono.
Okay.
Lakini ukipaza sauti yako tu useme we, yule mwewe akisikia ile sauti anatoroka.
Ndio.
Wewe ni sauti ya mwananchi. Wacha maneno ya kujificha nyuma ya sina budget, sina nini. Wananchi wanatarajia kwamba seneta wa Nairobi atazungumzia masuala yao kwa njia ambayo itapata attention ya wale wenye bajeti ili waweze kufanya. Mimi kazi yangu kama seneta ni kutafutia kwanza wana Nairobi fedha. Wakati ambapo mswada umeletwa pale, ni kazi yangu kuwaelezea wajumbe wenzangu kwamba Nairobi ina shida tofauti sana na kaunti zingine kama Kericho kwa mfano. Takwimu zinaonyesha, ndugu yangu, kwamba kaunti ya Nyeri na asilimia 63 ya watu ambao wanapata maji kila siku, piped water kwenye nyumba zao. Hiyo ni kaunti ya Nyeri.
Asilimia
63, 63% ya wakazi wa Nyeri wanapata maji straight kwa mfereji kila siku.
63%.
Nairobi iko 27%.
Unaona?
Mhm.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya mahitaji ya Nairobi na mahitaji ya nchi zingine.
Ndio.
Ukiangalia gharama ya jiji la Nairobi kwa mfano, kwa kulipa stima ya street lighting kwa sababu ya usalama, huwezi compare na Bungoma. Bungoma street light ziko line moja, barabara moja peke yake.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hivyo ni jukumu langu kama senator wa Nairobi niwaelezee hawa ndugu zetu kwamba mahitaji yetu ni tofauti.
Mhm.
Sisi ndio jiji kuu, sisi tuna host international unions hapa, tunahitaji kwamba fedha zetu ziongezwe.
Okay.
Unaona?
Okay, ndio.
Sasa kuna ndugu yangu mwingine ambaye alichaguliwa, kwa sasa yeye anataka kuwa gavana. Yeye badala akumbuke kwamba alichaguliwa kutetea watu wa Nairobi, yeye unajua hii majina mnaita watu inawaharibu vichwa.
Huyo nani huyo? Huyo nani huyo?
Jamaa akafikiria yeye ni senator wa Nairobi na pia ni wa Kericho, pia yeye ni wa nini wa sijui wapi. Sasa ile pesa inagawanywa kwa meza, badala achukulie watu wa Nairobi, anakaa anajiuliza na watu ya Samburu watapata nini? Sijui alikuwa anajiita Kenya moja ama sijui ndio nini. Mimi Sifuna, mnanijua. Kazi yangu ni kuchukua msimamo baada ya kufanya utathmini wa maswala yote, nitachukua msimamo. Hakuna siku swala litakuja mbele ya bunge la seneti ati Sifuna aseme yako neutral.
Okay.
Neutral ni nini bwana?
Mhm.
Hata Biblia inasema Mungu anachukia wale watu ambao si popo wala si ndege. Lazima uwe ni mtu wa msimamo. Ukija na swala eti gavana amefeli kuwatekelezea wana Nairobi kazi yake, question of impeachment of the governor iko kwa meza, wewe unasimama kando kama nani?
Okay.
Hatukukutuma kusimama kando.
Mhm.
Tunataka uchukue msimamo kwa ajili ya wale watu ambao hawakuingia bunge.
So Sifuna, vile unavyosema kwamba wewe ni kuingia na kuleta mabadiliko katika jiji la Nairobi.
Correct.
Watu wengi ambao wanania viti katika jiji la Nairobi, promises ni kibao, Mheshimiwa Edwin Sifuna, tutafanya, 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 tutafanya.
Naam.
Wale ambao pia wamekuwa wameshikilia hivi viti vya Nairobi pia wamekuwa pia ni tutafanya, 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 tutafanya. It's like kuna kitu kimoja kile ambacho lazima kifiksiwe kwanza straight away, ndio mkazi wa Nairobi I feel by the way Nairobi has changed.
Bas.
Ni kitu gani kinafaa kifiksiwe kwanza, Sifuna?
Kitu cha kufix ni wale viongozi ambao mnachagua.
Mhm.
Unajua ahadi ni muhimu sana, lakini cha muhimu zaidi ni yule anayetoa ahadi. Ndio maana nimezungumzia kwamba lazima mjue historia ya hawa watu. Kama watu wana historia ya kuambia uongo wa wazi, kwa nini unampa nafasi yeye awe kiongozi? Kama mtu amewahi kukudanganya siku nyingine, kwa nini unampa nafasi ya pili ya kudanganya? Ya kwamba ahadi zinazotolewa lazima uangalie ni mtu gani anakuahidi vitu hivyo.
Okay.
Kwa sababu historia ya mtu it is important.
Ndio.
Unanielewa? So mimi najua kwamba kweli nataka kukiri kama kiongozi katika taifa hili kwamba Wakenya wamechoka. Kwa sababu kila kuchao wanapewa promises hapa na pale, wanaambiwa hili litafanyika, hili litafanyika. Ndio kwa maana sisi kila wakati tunawakosoa wale waliomo kwenye serikali kwa sasa, ya kwamba huwezi kuzidi kutoa ahadi ilhali zile ahadi ambazo ulitoa hujazitekeleza.
Okay.
Hawa ndio watu ambao wanaharibia wanasiasa jina, kwa sababu lazima uweze kufanya yale mambo ambayo uliwaahidi watu kabla hujatoa ahadi nyingine.
Mhm. Okay.
Mimi nataka kuwaomba wana Nairobi ya kwamba muwape fursa watu ambao hawajapata fursa pale nyuma kufanya haya maneno ambayo wanazungumzia. Kwa mfano, Mheshimiwa Raila Odinga ana historia. Wakati ambapo Raila Odinga alikuwa katika ile serikali ya nusu mkate, alipokuwa anaambia watu, yeye alikuwa waziri wa barabara, aliambia watu Nairobi kunawezekana kuwa na bypasses. Wakasema haiwezekani. Nataka nikupe taswira mbili tofauti, Mwashumbe, ili ujue kwamba viongozi wote si sawa.
Mhm.
Wakati baba ako katika serikali, jamaa amenyakua, kuna mtu bwanyenye fulani amenyakua barabara, baba anaipanda tinga, anabomoa hiyo nyumba na barabara inajengwa. Tunakuja katika serikali nyingine, jamaa wamenyakua barabara ya Southern Bypass hapa, badala nyumba zile ambazo zimejengwa kwenye bypass zibomolewe, serikali hiyo inaingia kwenye park yetu hii National Park, wanakata part of the National Park, wanajenga barabara kule ndani.
Okay.
Unaona tofauti ya viongozi?
Mkiingia itarudi ama irudi?
Unanielewa tofauti ya kiongozi?
Nimekuelewa, nimeelewa tofauti ya kiongozi.
Kuna viongozi ambao wakisema ukweli utasalia ukweli, ya kwamba kama umejenga kwenye barabara ni lazima utaondoka.
Okay. Ndio.
Na kuna wengine ambao mkiwachagua tu, ile communication ambayo inatoka subliminal, yani inatoka ukishamchagua mtu mfisadi hapa juu, wale wafisadi wa hapa chini pia wanajua, basi hapa sasa ni sherehe tupu.
Mhm. Okay. Problem identified ya kwamba kuna barabara ilijengwa katika landi ya serikali na kadhalika.
Naam.
Is it going to come back?
Barabara iko tayari, si imeshajengwa.
Wananchi. Imejengwa?
Utafanya nini tena?
Okay.
Barabara tayari imejengwa ndani ya park. Unanielewa?
Ndio.
So mimi nataka utumie taswira hiyo kujua kwamba kuna tofauti kubwa kati ya viongozi na wale ambao wanasema wanasiasa wote ni sawa, wapate mfano mzuri kwamba wanasiasa wote si sawa.
Mhm.
Baba wakati ambapo wameingia na Kibaki 2002 aliwaambia kwamba kutakuwa na free primary education. Wakati ule watu hawakuwa, unajua shida ambayo tuko nayo ni kwamba tumekaa katika mazingira magumu sana mpaka ni vigumu wa Kenya kuona taswira tofauti ya nchi yao, ya kwamba wamezoea mambo kuwa jinsi ambavyo yalivyo.
Unajua Mwashumbe, ukizungumza na Wakenya wengi watakuambia kwamba kwa mfano hili swala la kupigana na ufisadi hatutaweza. Yani hii ndio maisha tumezoea.
People don't believe.
People don't believe.
Hawaamini wa Kenya kwa sababu ya daily, hawaamini wa Kenya kwa sababu wanasiasa daily story ndio hiyo and things are not changing.
Ndio nakuelezea. Ndio nakuelezea. Ndio nakuelezea tofauti ya hawa wanasiasa. Ya kwamba wakati ule 2002 baba akisema kwamba kutakuwa na free primary education wakiwa na Mheshimiwa Kibaki, wengi hawakuona. Unajua, you have to visualize. Hawakuona jinsi ambavyo itafanyika. Ilikuja haikuja?
Ipo, ipo.
Ilikuja. Sasa baba wakati huu anawaambia kutakuwa na free secondary, free primary, free secondary na free university. Wengi hawawezi kuimagine itatoka wapi hiyo pesa. Unanielewa?
Ndio.
Baba anasema atakuwa anapiga watu 6,000 kila mwezi wale ambao hawana mapato ili uweze kununua chakula.
Ndio.
6,000 ndugu yangu kwa mwezi ni shilingi 200 kwa siku. Saa hizi unga moja ni 230 shillings ndugu yangu.
You know why?
Sasa hata shilingi 200 kwa siku si pesa za kuzungumzia.
Wajua.
Ilhali wakati ule ule, wacha nimalize.
Ndio.
Wakati ule ule rais anatuambia kwamba kila siku ndani ya serikali yake kuna wafujaji ambao wanabeba bilioni 2 kila siku.
Okay.
Ndugu yangu, mimi nakwambia, nataka muamini kwamba viongozi ni tofauti. Baba amesema akiingia anafunga haya mashimo ambaye hii mikora inatumia kuiba pesa zetu, aweze kuleta pesa kufanikisha maisha ya wananchi.
Sifuna, kile kitu ambacho Mkenya maybe anafanya anashuku vile vitu ambavyo mnazungumza ni kwamba hamtupatii mpangilio rasmi. Kwa mfano umesema 6,000 bob kwa familia zile ambazo hazijiwezi.
Naam. Naam.
Maybe Mkenya anataka uexplain further, hizi pesa hivi ndo zitakuwa, hizi pesa ndo zitakuwa channel katika hizi familia, hivi ndo tu identify familia ambazo zinaishi katika umaskini.
Naam.
Lakini ukipatiana tu blanket 6,000, 1000, 6,000 kwa familia ambazo hazijiwezi, Mkenya anabakia anajiuliza na maswali. Pia nyinyi mnapatiana half baked information.
Sasa si eti hatujaeleza. Sisi si ati hatujaelezana.
Ndio.
Kwanza makosa makubwa ambayo nimefanya leo asubuhi ni kwamba nimetoka kwenye gari langu bila kukubebea nakala yako ya manifesto ya Azimio la Umoja.
Ndio. Niko nayo.
Na unayo?
Niko nayo.
Sasa ndugu yangu, acha nikuelezee.
Ndio.
Kuna shirika ambalo linaitwa Kenya National Bureau of Statistics. Hawa jamaa ndio wanafanya census.
Ndio.
Wakati wanakuja kwenye nyumba yako, wanaandika chini what kind of floor, yani hapa chini kuna nini, kwa sababu kuku, ng'ombe, hivyo vitu.
Viti nini, kuku, ng'ombe, vitu kila kitu. Ndio. Ndio.
Unajua watu wanacheka, wanauliza kama una boti nini. Hivyo vitu watu walikuwa wanacheka wakati wa census, lakini ndio vinaashiria msimamo wako kiuchumi. Kama kwa mfano ukienda umeandika wewe Mwashumbe, nyumba yako iko na tiles, uko na microwave kwa nyumba, wewe shida zako si kama za yule mtu ambaye tukiingia kwenye boma lake ama nyumba yake, hapa chini wanapaka bado ile mavi ya ng'ombe, ile masingo, unajua masingo kwenye floor, na hapa juu wako na nyasi bado kwenye paa lao.
Okay.
Kuna tofauti.
Ndio.
So kupitia shirika la Kenya National Bureau of Statistics ni rahisi sana ku identify. Hata saa hii ukienda utakupa takwimu wakuambie nipe nyumba ambazo hazina hata mtu mmoja ambaye yuko employed. Kwa sababu walikuwa wanatuuliza una watoto wangapi, wamesoma kufika wapi, wanafanya kazi wapi kwa sasa.
Okay.
Ndugu yangu, unaweza kupata hizi takwimu uzipate kupitia shirika la serikali. Kwa hivyo sisi tayari tumefanya huo utafiti, takwimu ziko, tumeidentify nyumba milioni 2, familia milioni 2 ambazo hazina mapato yoyote. Na tumesema chini ya serikali ya baba hakuna mtu ambaye atalala njaa.
Okay.
Hizi nyumba ndizo zenye kutumiwa shilingi 6,000 kila mwezi. 6,000 kila mwezi nilivyokuambia ni shilingi 200 kila siku ili uweze kununua unga kukula. Hiyo tu. Ndio wakati huo huo baba analeta mipango mingine ya kuratibisha serikali ili watu tuweze kuzalisha, uchumi uweze kuzalisha zaidi, tuweze kupata investors wengi ili hii nambari ipungue. Nitakupa mfano wa mwisho kwa swala hili. Nilipata fursa kama kiongozi wa chama kusafiri kwenye nchi ya China mwaka wa 2019. Kule China walikuwa wameweka mpango wa kuondoa watu katika umaskini, watu milioni 10 kila mwaka. So walipoanza walikuwa na watu seme milioni 60 ambao wanasema hawa ni identify watu ambao wako kwa poverty. Kila mwaka walikuwa wanapungua kwa asilimia kwa kiwango cha watu milioni 10. So hata hii program tukianza na watu milioni 2 na tuweke zile programs nyingine ambazo zitasaidia hao vijana kupata kazi, itapelekea kwamba kila mwaka tunaweza kupunguza idadi ya hizi nyumba ambazo hazina mapato kwa kiwango cha watu 500,000 ama nyumba 500,000 kila mwaka.
Okay.
Kufikia mwaka wa 4 kunafaa kuwa hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa kwa hiyo program ya 6,000 kwa sababu wote baba atakuwa amewapatia kazi.
Ndio.
Unanielewa?
Hiyo ndio information ambayo Wakenya wanataka.
Ndio maana tuko hapa, si niko hapa, si niko Hapa ndugu yangu, na si mara ya kwanza mimi kuzungumzia swala hili.
Kuwa-explainia, to tell, you to tell. Tell them, to tell them, to tell them.
Mimi nawaomba nyinyi waandishi wa habari ya kwamba pia muangazie maelezo haya, kwa sababu leo nimesema hapa Radio Maisha, nikirudi next week utaniambia kwamba sijawahi kusema.
Ehe. No, kwa nini?
Si hivyo ndo mko.
That is information. Unajua, information explained to Kenyans waelewe when you say that you'll get 6,000 bob, wataipata kutoka upande gani?
Hivyo ndo mko.
At least sasa nimejua kwamba ni kupitia katika statistics zile ambazo zilifanywa kupitia katika census.
Correct. Correct.
Kitu chingine pia mheshimiwa, tutoke hapo kidogo.
Naam.
It's like pia Azimio, ODM mko na wasiwasi na IEBC. Do you think kwamba IEBC iko tayari kwa uchaguzi ujao?
I think ni jukumu la kila mtu kukosoa IEBC wakati ambapo unaona kwamba mambo yanaenda kuharibika. Unajua, unaweza kuona gari linavyoendeshwa ujue hili gari halitafika destination yake, si ndivyo? Kulingana tu na vile dereva analiendesha.
Ndio.
Kwa hivyo ni muhimu kwamba we speak out mapema tunapoona kuna upungufu fulani katika utendakazi wa IEBC.
Okay.
Kwa mfano walisema kwamba hawataki kuwa na ile physical register pale. Tukawauliza itakuwaje hizi tablets zenu zikifail on the election day, kwa sababu uliona katika uchaguzi wa mwaka 2013 17 wakati ambapo walideploy hizi technology kulikuwa na shida ya identification of voters. Hizi vitu hufeli, yani teknolojia hufeli, lazima uwe na ile backup system, unaona?
Ndio.
Na mimi kama katibu nimewahi kujihusisha hata na uchaguzi katika mchujo wa chama. Shida ya kwanza inapoanza kutokea katika kituo cha upiga kura ni pale ya identification ya voters, eti kukuje na watu watano wanajulikana kwamba ni wapiga kura wa hicho kituo, alafu jina yao isipatikane katika sajili ama kuwe na shida ya identification. Ukianza kuona foleni inaanza kuwa backed up, hapo ndio shida huanza siku ya uchaguzi.
Ndio.
Wasikie kwamba eti kwa mfano kuna laini huko foleni huko Bungoma ama foleni kule Nyanza zinasonga kwa haraka, lakini imefika saa 6 watu wa pwani hawajaanza kupiga kura. Hapo ndio fujo huanzia. Kwa hivyo sisi tuna point out hizi issues, tunawauliza itakuwaje kwamba hizi mashini zikifeli, kwa sababu teknolojia hufeli kila wakati, kukifeli basi hiyo ndio tunataka tuelewe.
Wamesema watakuwa na backup ya kits. So mko sawa?
Hiyo ndio tunataka tuelewe. Maswala mengi ambayo tunayauliza ni kwa sababu mwaka wa 2017 uchaguzi wa urais ulibatilishwa kwa sababu ya makosa ya IEBC. Ya kwamba kwa mfano hakukuweko na ile transmission ya results jinsi ambavyo imeratibiwa chini ya sheria, ya kwamba lazima utume the actual text. Una text message unasema Sifuna amezoa kura 90% na yule mwenzake wa karibu amepata 10%, alafu unapiga picha ya ile form na unaituma pia. Msipofuata haya mambo yote, uchaguzi utabadilishwa. Na sisi kwa sababu tunaamini kwamba tunaenda kushinda uchaguzi huu kwa asilimia kubwa, ni jukumu letu wale ambao tunajua tunaenda kushinda kuhakikisha kwamba ushindi wetu hautabatilishwa kotini kwa sababu ya makosa ambayo si yetu ama ya wafuasi wetu, bali ni makosa ya IEBC. Ndio unaona kila wakati tunawakumbusha koti mama mahakama ya kuu ilisema hii, mumefanya nini kurekebisha haya?
Okay.
Naam.
So wamewapromise kwamba watashughulikia masuala yote?
Wametuandikia barua kutuelezea mambo ambayo wanayafanya ili kushughulikia mapengo ambayo yalikuwa identified na mahakama.
Okay.
Lakini si hatujaridhika kwamba wako tayari kufanya uchaguzi, na kwa hivyo tutaendelea na hii stakeholder engagement kwamba tutakuwa kila wakati swala likiibuka tunawauliza jinsi ambavyo wamejipanga kushughulikia swala hili.
Okay.
Naam.
Swala lingine pia ni kwamba Azimio, kando na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama atachaguliwa kuwa rais ikifika mwezi wa 8, Vile vile pia mnataka pia muwe na wawakilishi wengi maybe katika mabunge, bunge la kitaifa, bunge la Senate na kadhalika.
Inshallah. Naam. Naam.
Na njia moja ambayo huenda mkaitumia ni njia ya kuhakikisha kwamba mmemchagua yule mgombea ambaye ndio anatakiwa katika eneo fulani ama ni maarufu katika eneo fulani na kadhalika na kadhalika. Hivi ni zoning ama ni kitu gani mnazungumzia Sifuna?
Sisi tunazungumza kwamba tunataka Azimio 6 piece kwa sababu ndugu yangu, hii mipango ambayo baba anaahidi mingi itahitaji kwamba tuwe na bunge ambalo linaweza kufanikisha mipango hii. Kwa mfano hili swala la kuallocate hii pesa kwa ajili ya wale ambao hawajiwezi, hii shilingi 6,000 ambayo tunasema lazima italetwa mbele ya bunge kama wale ambao wanasimamia ugavi wa pesa, si ndio?
Ndio.
So ukifika pale ukute kwamba hamna wabunge wale ambao wanaelewa huu mpango, ambao wanaunga mkono huu mpango, basi itakuwa vigumu sana baba kufanya kazi yake. Ndio kwa maana sisi tunasema tafadhali, tafadhali watu wachague baba na wachague watu ambao wanaweza kufanya kazi na yeye.
Okay.
Mimi Sifuna nataka kuwa seneta wa Nairobi, nataka niwe sauti ya watu wa Nairobi, nataka niwe na uhusiano wa karibu na gavana, ili nikiingia katika ofisi yake kuibua masuala ambayo wananchi wamenituma, awe ni mtu ambaye tunaweza kusikizana. Kwa mfano, haitakiwi kuwa ati Sifuna Apatiwe gavana wa chama kingine. Mimi naenda kumuona gavana kwa sababu ya masuala ya Nairobi, nakuta jamaa wa Sugoi amepiga chai pale, na naambiwa Sifuna wewe ngoja kwenye foleni, jamaa wa Sugoi anakunywa chai bado Nairobi. Nataka watu wa Nairobi wasimpe nafasi hiyo bana.
So
Nataka wampe Polycarp Igathe, mtu ambaye tunaweza kufanya kazi na yeye. Mimi nikiingia pale ananipa nafasi, anajua kwamba huyu ni seneta wetu, tunazungumza kwa sababu siasa, wewe mwenyewe umezungumza hapo ukasema hakuja kuweko na ule mshikamano kwa sababu no teamwork.
Ndio. No teamwork, yes. Yes.
Masuala mawili muhimu. Kwanza, kuna tofauti ya kisera na kimawazo katika vyama. Mimi Sifuna, mimi nilichagua kuingia ODM kwa sababu mafikira yangu yanapatana na sera za hiki chama.
Okay.
Namba 2, kuna wale ambao wanachaguliwa day one. Day one wewe umechaguliwa kama seneta, umeanza kampeni ya gavana. Unanielewa? Sasa inakuwa vigumu sana wewe kufanya kazi na huyo gavana. Mimi nitakuwa seneta. Nikiingia pale sianzi kampeni ya gavana, mimi naenda kufanya kazi ya seneta, na naomba mnipe gavana ambaye tunaweza kufanya kazi na yeye.
Hivi mheshimiwa, katika hii zoni mko na changamoto nini?
Naam.
Maanake ni swala ambalo mnalizungumzia. Maybe
Mimi nitakupa mfano wa Nairobi.
nitalizungumzia pia nikipatiana mifano.
Naam.
Kwa mfano katika Machakos County pale vile unakuta kwamba Nzioka Waita nasimama yuko Azimio, Wavinya Ndeti pia nasimama pia yuko Azimio. Kwa hivi sasa Mheshimiwa Sonko pia yuko na kesi pia zake kujaribu kung'ang'ana kuona je kama anaweza kupata tikiti ya kuwania kiti cha ugavana katika upande wa Mombasa. Kama atapata, ni kumaanisha pia kutakuwa pia na mvutano kati ya Sonko na Abdulsamad ambao ni wa ODM. What is the problem here?
Kwanza mimi nataka kukuhakikishia na kuhakikishia wafuasi wote wa Azimio kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea hata tunavyozungumza sasa ya kuweza kuwa na mgombezi mmoja ili kusije kuwa na kisa cha kugawa kura kama jinsi ambavyo tuliona katika mazungumzo yanaendelea.
Mazungumzo kama upande gani? Upande gani?
Kama hapa Nairobi tunazidi kuzungumza. Kwa mfano kule katika eneo bunge la Mathare tayari tumezungumza na ndugu yetu Bahati, tumemwambia kwamba amwachie ndugu yetu Oluoch aweze kusimama kiti. Tumekuwa na awe tayari asiwe tayari, mimi kitu ambacho naweza kuripoti kama katibu ni kwamba kuna hayo mazungumzo katika eneo bunge la Embakasi North kwa mfano.
Yuko tayari? Ndio. Asipokubali?
Asipokubali sisi tutazidi kampeni kwa ajili ya yule ambaye ni candidate wa Azimio.
Okay.
Lakini sisi tunataka hawa viongozi waelewe, kwa sababu tumeona kwa sababu
Mbona wenu wasi step down? Mbona wenu wasi step down kwa Bahati?
kuna basis ya kumwambia mtu fulani kwamba huyu ni afadhali kushinda yule. Si eti unaamka tu unasema. Wewe mwenyewe umezungumzia utafiti ambao unafanywa hapa na pale.
Ndio.
Sisi wenyewe kama chama pia tunafanya utafiti wetu. Hata sisi ambao tulipata tikiti za moja kwa moja haikupewa kwa sababu Sifuna anapendwa. Ilipewa kwa sababu Sifuna ana umaarufu na ana nguvu kushinda kiti cha useneti. Kwa hivyo hawa watu wote, ndugu yangu, wacha nikwambie shida moja ya wanasiasa.
Okay.
Wanasiasa huku nje wanajifanya wana nguvu sana. Unajua ukikuja mbele ya watu unawaambia hii kiti nachukua asubuhi, lakini akirudi kulala nyumbani na bibi yake anajua vizuri haendi kushinda hiyo uchaguzi. Everybody knows. Unaona? So ni kuwazungumzia kiheshima, tuwaambie kwamba katika nyumba ya baba kuna vyumba vingi, kila mtu atapata nafasi ya kushiriki kufanikisha maono ya Mheshimiwa Raila Odinga katika serikali yake. So nataka kukuhakikishia na kuhakikishia wanaazimio wote. Juzi tumekuwa katika kaunti ya Kajiado, pia kuna hiyo shida. Kuna mgombea wa Jubilee Mheshimiwa Nkedianye, kuna wa ODM pale Mheshimiwa Ole Lenku.
Mkidiani. Ole Lenku.
Na kuambia kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea, kwa sababu hatutaki kuwapa fursa wapinzani wetu kupita katikati kwa sababu eti sisi tumegawa kura. So kuna hayo mazungumzo yanaendelea, na nataka kuhakikishia kwamba tumefaulu katika maeneo mengi. Kule katika kaunti ya Trans Nzoia kwa mfano, tulimtoa mgombezi wetu wa kiti cha ugavana kumuunga mkono Mheshimiwa Natembeya, na unaona anatembeza kina UDA mbio sana kule.
Natembea.
Tuna uhakika tayari watu wa Trans Nzoia wanajua, ndugu yangu.
Tutajua tarehe 9.
Usiogope, usiogope, hakuna mtu atakuuliza swali.
Tutajua tarehe 9.
So ndio nakuelezea kwamba katika maeneo mengi, hata hapa katika kaunti ya Nairobi, unajua ODM sisi tulikuwa na candidate wetu wa gavana Mheshimiwa Tim Wanyonyi, pia yeye tulimzungumzia, chama kilimzungumzia, ikapelekea kwamba alisalimu amri na akarudi katika kiti chake cha Westlands.
Ndio.
Kwa hivyo mazungumzo yanaendelea, na nawahakikishia wana Azimio kwamba sisi kama viongozi hatutasababisha uchungu kwao eti kwa sababu tumeshindwa kuzungumza.
Okay. Okay. Time bada, Mheshimiwa Naibu wa Rais juzi amepigwa mawe katika eneo la Jacaranda.
Naam.
Na bila shaka kuna eteti za pale na hapa na pale, kidole cha lawama maybe kuelekezewa kwa Mheshimiwa Babu Owino, maybe katika mipango na kadhalika. Wewe kama SG maybe mmemsummon Babu Owino kumuuliza what happened?
Kwanza mimi kama SG sina uwezo wa kusummon mtu yoyote. Power za kusummon watu wahalifu ziko kwenye polisi.
Okay. Ndio.
Nataka muelewe kwamba chama kina kazi yake na vitengo vya usalama vina kazi yake. Mimi kile ambacho naweza kusema kama kiongozi wa chama na kama kiongozi wa hapa Nairobi, Ni kwamba lazima tukemee visa vyote vya fujo ambavyo vinatokea katika kampeni. Tunataka tuwe na kampeni ya amani, watu waombe kura zao kwa amani na kuwe na uchaguzi wa amani pasi na kumjeruhi mtu yoyote. Jambo la pili, sisi wana ODM tumeelekezewa kidole cha lawama mara nyingi sana, lakini uzuri wa mambo haya yote ni kwamba unajua wanasema Waswahili kwamba ukweli ukidhihiri uongo hujitenga. Wenyewe wamejitokeza hapa juzi kutuambia kwamba mengi ambayo wamekuwa wakiwalaumu ODM juu yake, wao wenyewe ndio wenye kuwapanga. Mheshimiwa Sonko wakati mmoja amesimama akasema fujo ambazo mlikuwa mnaona tunasema ni za ODM, sisi wenyewe ndio wenye kuzipanga. Wakati mmoja huyu huyu naibu rais ametupiwa mawe pale katika eneo la Kondele kule Kisumu. Alikuwa mbio sana kusema oh ni ODM. Baada ya uchunguzi kufanywa na polisi ilionekana wazi kwamba wale vijana waliopo pale, kwa sababu yeye amefanya siasa zake ziwe ni siasa za pesa, na vijana wakisikia kwamba umekuja kubeba pesa lazima watang'ang'ania pesa hizo. Ikawa kwamba polisi wenyewe walituambia kwamba hicho kisa kilitokana na naibu wa rais mwenyewe. Mimi sitashtuka hata hii mambo ya Jacaranda ambayo imefanyika juzi, kukuta kwamba wenyewe wamepanga kujitupia mawe kwa sababu wanatafuta sympathy. Unajua, mimi nataka niongee direct na wana ODM. Wana ODM Kenya nzima, tafadhali, ushindi ni wetu tayari. Msije mkampa mtu yeyote nafasi ama fursa ama excuse ya kubatilisha ushindi wetu. Hawa ndugu zetu, iwapo watakukera ukiwaona tu, kaa nyumbani kwako. Unajua kuna sura nyingine ukiona tu unakasirika, kaa kwako, si lazima uende katika mikutano yao. Iwapo unajua mtu huyu ukimsikiza tu sauti yake itakukera, kaa kwako, si lazima uende kwenye mikutano yao. Msiwape hawa ndugu zetu sababu yoyote ya kuchallenge ushindi wa Rais Raila Amolo Odinga wa tano, kwa sababu ushindi huo uko assured.
Tumalize dakika sekunde 30.
Naam, sekunde 30 nataka kuwarai wana Nairobi, tuzidi kupatana, tuzidi kuzungumza, muwachague viongozi. Tunataka uchaguzi huu uwe uchaguzi wa maadili. Wengi wanazungumza katika miaka ambayo imepita, wanasema tumesahau chapter 6 katika uongozi. Na mimi nawakumbusha kila siku chapter 6 ni nini. Kipengee cha 73 kinasema vigezo vitatu vya uongozi. Kwanza ni mtu ambaye ana maadili. Ya pili awe ni mtu ambaye anaweza kazi, yani ana tajriba ya kufanya kazi ile, na ya tatu ni kwamba anafaa kuwa katika nafasi ile. Personal integrity, competence, suitability. Iwapo Wakenya wataingia kwenye vituo vya kupiga kura na wasizingatie mambo mengine bali haya matatu ambayo yaliyomo katika katiba yetu, basi tutapata viongozi wazuri. Sisi tunaamini kwamba Wakenya kwanza ni watu wazuri, kwamba watachagua viongozi wazuri ambao wataweka sera nzuri za kusaidia wananchi, na kwamba wale ambao hawatasaidika kutakuwa na ile inaitwa safety net kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya yoyote ambaye anaanguka chini ya hiyo floor. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana, thank you. Ama vipi, Mheshimiwa Edwin Sifuna, mgombea wa kiti cha useneta katika kaunti hii ya Nairobi, tukiongea naye katika bunge la Maisha.